Segment poa tena sana, segment poa tena sana. The final segment ya show ndio hiyo. Life Garage. Today we are celebrating the secretary of the best college in Nairobi, Jewel Technical College. Tunamcelebrate Lucy Njue. Wacha tujue alizaliwa wapi, amewakosigo, mambo kama hayo, alisomea wapi na mambo kama hayo. So celebrate me now. Ndio hiyo. Karibu sana Lucy Njue.
Asante sana.
Yes, leo tunakucelebrate sababu tumeona unafanya kazi nzuri sana kama secretary pale Jewel Professional College.
Yes. Yeah.
Aha, karibu sana.
Asante sana.
Leo nataka watu wakujue bana.
Yeah.
Unajua watu wanakuonanga tu pale ukiwa smart, ukiwa mrembo pale nini nini. Hawajui wewe.
Okay.
Primary school ni wapi? Uzaliwa wapi?
Nilizaliwa Nyeri County, Mukurweini, place inaitwa Gakindu.
Kakidu.
Yeah.
Ah.
Mukurweini, it is in Nyeri County.
Aha.
Yeah.
Primary school ulienda wapi?
Nilienda tu hapo karibu inaitwa Kagari Primary.
Aha.
Yeah.
High school?
High school ilikuwa tu hapo karibu, ilikuwa inaitwa Gathungururu Secondary.
Kadugururu.
Gathungururu Secondary. Na ilikuwa karibu.
Inakaa Kadugururu kazuri.
Yeah, Gathungururu means Gasparo.
Ga?
Sparrow.
Sparrow.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Wow, beautiful. Aha, alafu sasa best subject.
Best subject CRE.
Aha.
Yeah.
Least favorite subject?
What?
Least favorite subject.
Least favorite? Of course, chemistry.
Ah! Mamoles na mamolecules zilikuwa zinakusumbua sana.
Hata sijaielewa mpaka saa hizi hizo ni nini.
Wow.
Yeah.
Do you remember ule mwalimu wa primary? Ule mwalimu unakumbuka primary kabisa alikuwa nani?
Mwalimu wa primary alikuwa anaitwa Mrs. Wahome.
Mrs. Wahome.
Yeah, alikuwa teacher wa grammar.
Aha.
Yeah.
Mbona unamkumbuka?
She was so good. Hakuwa na maneno mingi.
Aha.
So cool. Yeah.
Beautiful. Haya, Sigo married?
I'm married.
Married.
Yeah.
How many kids? 4.
Yeah.
For now.
For now and forever. Four kids for now and forever.
Wow.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Iko sawa. Funniest jobs you've ever done?
Funniest job. Nilikuwa nazungusha carrot, kitunguu na nyanya. Naweka kwa bucket, nazungusha kwa plot, door to door. Yeah.
Wapi huko Mukurweini tu?
Yeah, huko Mukurweini Nyeri after form 4. Yeah.
Wow. The highest pesa ulikuwa ushaipata kwa siku kuzungusha carrot.
So, yeah, nilikuwa nadhukuma, nilikuwa napata kama 1,000 hivyo kwenda juu.
Ah.
Yeah. Na at that time ilikuwa pesa mingi sana juu ilikuwa miaka kadhaa imepita.
Wow.
Yeah.
Hapo uko Sigo unang'ang'ana hapo ni uko JMC.
Nilikuwa single, nilikuwa single after form 4. Yeah.
Wow. Let's say your favorite sport. Ile unapenda kuwatch ama kucheza?
Mimi napenda tu badminton.
Badminton, haya.
Yeah.
Haya, ile mmejifungia mahali mnarusha rusha kwa kaneta hapo juu.
Yeah.
Ah. Pale ukiwa high school, apart from masomo ulikuwa unapenda kufanya kama kucheza game gani?
Nilikuwa tu nacheza tu badminton.
Badminton.
Yeah.
Aha. Unforgettable moments in your life. Tuanze na bad, alafu tukuje na the best.
The bad moment in my life, that was when I lost my dad.
When was that?
It was 2021. I lost my dad through cancer.
Pole.
Yeah.
Wow, the best moments. Hizo naweza taja kadhaa.
The best moment, it was when I got married.
Siku ya harusi.
Yeah.
Eish.
That was my best moment.
Aha.
Yeah.
Wow. Uko na ingine unataka kuongezea best moment?
Kuna kadhaa, lakini wacha hiyo ikae tu saa hizi.
Ikae hiyo sawa.
Yeah.
No problem.
Yeah.
Best Bible verse yako, favorite Bible verse.
Isaiah 54 verse 17.
Hii inasemaje?
Nasema, no weapon fashioned against me shall prosper. Yeah.
Wow. Iko sawa. How being a parent changed your life?
Wow, motherhood.
Motherhood.
Hey, majukumu. Majukumu. You know, I'm a mother of four. I'm a mother of four.
Na responsibilities. Yeah, responsibilities are so many. Niko na responsibilities mingi sana. Saa zingine watoto ni wagonjwa, wanagonjeka wote. So I'm overwhelmed. Sometimes I'm overwhelmed by responsibilities. So it really changed my life. Yeah.
You mentioned your father died 2021, eh?
Yeah.
Ile one lesson, one major lesson you learned from him.
After his death though?
No.
No.
Not after his death.
Yeah.
Lesson you learned from him mkiishi na yeye wakiwa baba, sasa ukimjua kama baba.
Okay. My dad was my best friend and I was so much, much close to him.
Kitu moja ulikuwa unajuanga kuhusu father.
Nilikuwa karibu na yeye. Nili learn lesson moja about a father's figure in a family or in someone's life. 'Cause aliinua maisha yangu na akabadilisha maisha yangu. Even after kukaa sana, nilikaa 4 years after kumaliza primary, no, sorry, secondary, then nikakaa 4 years bila kwenda college.
Form 4.
He never gave up on me. So never give up on your children. Never give up on your kids. Aliuza shamba akanisomesha. Yeah. So after kunisomesha, then nikakaa bila kazi. He never gave up on me. So bila unaweza, so la lesson moja nililearn, naweza ambia watu never give up on your kids. Hata kama unaweza ona umelemewa na finances, huna pesa ya kuwasomesha, God will make a way.
Wow.
And watoto wako watakuwa chenye unataka. And that's why I am where I am.
Wow.
Yeah, because of my dad's effort. Yeah.
Mlikuwa mko ama mlikuwa mko how many siblings? Mko watoto ngapi?
We are eight. We are eight.
We number?
Me number 6.
Number 6.
Yeah.
Ah.
Four girls and four boys.
Eish. Na hiyo watoto uko na how many girls, how many boys?
Yeah. Na mimi niko na two boys na two girls. It's a blessing.
Wewe, kwa hivyo wewe uliweka tu half.
Half. Na Mungu akajibu maombi yangu.
Na ulikuwa unatamani tu hivyo.
Yeah, hivyo tu.
Eish.
Yeah, unanswered prayer.
Nimepokea hiyo kibali in Jesus name.
Amen. Pokea, pokea.
Eish. Your future is bright.
Thank you.
Favorite color yako ni gani?
Of course, red.
Red. Red, yellow.
Be with red and yellow, red, yellow, red, yellow. Hata watu wao wana confuse na Mkamba. Lakini mimi si Mkamba.
Aliona kitu ni Mkamba juu ya yellow.
Red, yellow. But yeah.
Aha. Aha. Favorite fruit?
Favorite fruit? Avocado.
Avocado.
Yeah. Is it a fruit or a food?
It is a fruit.
It's a fruit. That's my favorite fruit.
Aha.
Yeah.
Chakula hiyo napenda sana.
Napenda ugali.
Ah.
Naweza kula ugali kutoka Januari mpaka Januari.
Is.
Yeah.
Wow. Hawajai kuita Mluya?
Hapana. Tulilelewa na ugali.
Uelewana.
So iko kwa damu yangu.
Ugali na
Tulikuwa tunakula ugali, sukuma hivyo. Tulilelewa na ugali sisi.
hawajai mlilelewa saa hii ile ugali the best ukipikiwa utataka ugali na ugali kwa
Ugali na sukuma na liver. I'm okay with that.
liver. Ah.
Yeah.
Hapo kwa sukuma ndio sasa, lakini Yesu anakupenda. Nilikuwa nadhani unasema ati utapenda githeri.
Ah.
Iko sawa tu.
Yeah.
Ah, gari ile unge sasa nikitaka kukubariki na gari na usijali na bei.
Yeah.
Ile favorite ile ambayo ungetaka nikubuyie ni gani?
Mi naweza taka tu Noah.
Noah, your family.
Yeah, inaweza beba familia yangu hata nikiona nasemanga Mungu nibariki na Noah juu ya familia yangu.
Na Noah.
We are family of six.
Wow.
Yeah, father, mother and children.
Wow.
Yeah, Mr. Kamau, Mrs. Kamau and children.
Wewe unanikumbusha class 3.
Yeah.
Mr. and Mrs. Kamau.
Yeah.
Ulisoma hiyo kitabu?
Ah, nilisoma. Mi ni wa kitambo.
Ah. Ah, huko imagine pia Kamau atakuwa bwana wako.
Kamau. Kamau, yeah.
Wow.
Sikuwa na imagine.
Lakini akakuwa.
Eh, akakuwa.
Mwambie kitu, mwambie Mr. Kamau kitu.
Mr. Kamau. Mr. Kamau, wherever you are, I love you. Thank you for being the father of to my kids. Yeah. Thank you for taking care of me.
Wow.
Hivi unaniona ni yeye.
Hey.
Kama angekuwa ananipea stress ingekuwa hivi. Yeah, ni yeye.
Kama anje Mungu akubariki.
Yeah.
Beautiful sana. Ile song sahi inabamba moyo wako sana ni gani?
Song ya saizi.
Ya Kikuyu, Kiswahili, Kiingereza.
Ile ya Sarah Kiari. Haria Gacumbiri.
Haria Gacumbiri.
Yeah, hiyo ndio inanibamba saa hizi.
Ene muona Jesu.
Yeah.
Anatanya hiyo.
Hiyo ndio inanibamba.
Wow. Wow. Your future is bright.
Yeah, thank you.
If you were to invent a holiday, unge invent holiday gani?
Yeah. Hey, holiday ya Wakorino.
Ati holiday ya Korino.
Yeah, hawana.
Kwa nini? Ushaikuwa Mkorino?
Hapana, ni pale nawapenda.
Unapenda tu Wakorino?
Alafu naonaga hawanaga holiday.
Oh, by the way, oh.
Waislamu wako nayo. Kwanza Waislamu wanakuanga nayo. Wakijisikia holiday. Wakijisikia wanachinja.
Wanaweka.
Christians wako nazo, lakini okay, yeah, Wakorino ni Christian na ni watu hakuna ya Wakorino.
Lakini wakwetu na holiday ya Wakorino tu. Oh, by the way.
Yes, rais awakumbuke awawekee.
Okay. Hiyo ni kali. If you had to change anything in nature, unge change nini?
Yeah. Nature.
In nature, Mungu akwambie tu my daughter, utoa maoni.
Nature ni kama
Hii dunia tu yote wenye tunaishi hivi ulimwengu. Nini unge ama ikue ama iondolewe?
niondoe. Kama mimi naweza ondoa kitu inaitwa snails.
Snails.
Yeah, aziondoe.
Hizo vitu zito.
I hate them. Hata na shidago aje. Sisi geshelewa kidogo sisiingie kwa nini?
Kwa ark.
Kuna vile zinaniharibianga maisha mimi. Zinanifanyanga nichafuke roho. Naweza change hiyo ziondoke, nizi eliminate ama ni improvise dawa ya kuziondoa.
Kuziondoa.
Yeah, nishaipanda sukuma last. Ni miezi 2 imeisha. Zikavamia zote zikakula yote.
Snails zinakulanga mpaka sukuma.
Zinakula siku hizi zinakula mpaka mchele huko Mwea.
Snails.
Yeah. Zinavamia cabbage, so mimi naweza zimaliza, nizi eliminate ama nilete dawa ya snails.
Toa hiyo vitu.
Ni baya.
Wow.
Naona bila mpaka nimechange mood.
Nakufeel. Oh. Oh, pole.
Ni baya.
Snails nyinyi.
Ni baya.
Oh, shit. Now, I want you to give, I'm giving you opportunity to say hi to all your children.
Yeah.
Na watu wengine wenye watataka kusalimia.
Okay.
Na waambie watu wajiunge na college yetu, the best.
Okay.
Jewel College.
Thank you. Ningetaka kuchukua hii nafasi kusalimia familia yangu huko Mukurweini nyumbani. Nianze na mama yangu, ni fani wa Mwangaza, na kusalimia mamangu anaitwa Mama Taiti. Salimika wenye tumezaliwa pamoja, Mama Taiti.
Mama Mataiti.
Yeah, alikuwa nurse. Asalimike sana. Nasalimia watu wa kijiji yetu na nasalimia bwanangu akiwa nyumbani, ni fani wa Mwangaza, salimika sana. Nasalimia watoto wangu wote na nasalimia watu wa Jesus Winner wote, na wapenda waimbaji na wapenda na watu wenye tunafanya na wao Jewel College, nawasalimia sana. Mimi ni secretary wa Jewel College, nawasalimia sana, msalimike. Na then naweza ita watu wakuja wajiunge na Jewel Technical College. Tuko na courses mingi sana, technical courses, plumbing, cosmetology, catering, kujeni mujiunge nazo. Mpaka tuko na electrical engineering, tuko na healthcare. Mnaweza kuja hapa Roysambu, Jewel Complex, we are on 6th floor. Mkuja mujiunge nasi and mko karibu sana. We welcome you. Thank you.
Thank you so much.
Yeah. Thank you for watching Life Garage. Mungu awabariki. Thank you. Bye bye.